Somere.
Some
Ninde muntu uzi gusoma neza? Soma Luka 19 no kuri 5.
Luka sorry.
Ngaha odi mwekangego
Luka 19 kuri 5. Usome mu izina rya Yesu.
Aho
Yesu ahageze arararama aramubwira ati, Zakayo, ururuka vuba kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe. Amen.
Sema haleluya.
Ano Sabilenga
Haleluya.
Mfite amajwi ameze nabi kubera ngize iminsi ndwaye
Sina sauti nyororo kwa sababu ya homa,
n'inkorora nishe,
pia nilikuwa na kikohozi,
ariko ndashima Imana.
lakini namshukuru Bwana.
Ndavuga nihuta,
Tazungumza kwa upesi
hari gahunda y'ameza,
sababu kuna meza ya Bwana
ariko kandi hari na gahunda y'iri jambo.
na pia kuna neno.
Ndashima Yesu.
Atukuzwe mwenye nguvu.
Namshukuru Bwana.
Muri ibyo yaravuze ngo ndashima Umwami Yesu
Mwimbaji akasema namshukuru Bwana Yesu ambaye amekuwa yeye ni muunganishi wa watu na Mungu.
wabaye umuhuza w'abantu b'Imana. Ndashima Yesu kongera kugera hano.
Pia namshukuru Bwana kwa kuniwezesha kufika hapa tena.
Nararwaye,
Nimegonjeka,
abansengeye ntibazamura amaboko,
wale ambao wameniombea nyosheni mikono tuone,
n'abatarabimenye baza basengera abarwayi ntibazamura amaboko.
na wale ambao hawakujua habari zangu lakini ambao wanaombea wagonjwa wanyoshe mkono.
Mwarakoze,
Basi mmefanya vyema, mmefanya vyema.
mwarakoze. Nari narapfuye,
Basi mimi nilikuwa nimekufa
maze kugira impanuka muri kiriya gihugu cy'iwacu.
nilipofanya ajali huko.
Suriya muzehe ni Papa Rugenera nayobewe.
Jui huyu ni mzee Papa Rugenera, kumbuki.
Basi sema haleluya.
Semeni haleluya.
Atukuzwe.
Maze kugira impanuka muri kiriya gihugu cy'iwacu,
Nilipofanya ajali huko
nararashwe ncikiza imbavu zibiri.
nimeumia mbavu mbili huku.
Uri umusobanuzi mwiza kera nabyumvise. Ndapfa,
Basi nikawa ni kama nimekufa.
noza nsubizamo ibyo muri je, noza mbisubirishamo ukundi kuboko.
Basi ni kama nilikuwa nayarudisha na mkono yale ambayo yalikuwa yametoka.
Ndaza ngira ubuvuzi bubi buhereye i Bukavu bambaga nabi,
Nikajaribu matibabu kuanzia huko, lakini haikuwezekana.
ngera hano nanone sinavurwa neza,
Hata huku sikupata matibabu kamili.
ngira imiti iranica kugeza ubwo nagaza nitera jenyine.
Nikajaribu dawa za aina mingi, lakini hata nilikuwa najitibu mwenyewe.
Ndapfa,
Basi nikawa ni kama nimeisha mimi.
nkaba inshuti zansengeye Imana ikongera kuntiza kubaho.
Japokuwa marafiki waliniombea nami nikapata tena uhai.
Jua kwa maombi yako
Mimi nitasimama tena, ujue kwa maombi yako nitafanikiwa.
Ndashima ubuyobozi bw'itorero bwadutekereje,
Nashukuru viongozi wa kanisa ambao wametufikiria
bakaduha uno mwanya mu itorero.
nao wakatupa nafasi katika kanisa.
Duciye bugufi imbere y'amaso y'Imana n'imbere y'amaso yanyu.
Nanyenyekea mbele za Bwana na mbele zenu, na Mungu
Imana ibishimwe.
Etono megange
asifiwe.
Sema haleluya.
Semeni haleluya.
Atukuzwe.
Oh, mwarimu ni we wantelefone,
Mwalimu ndiye alinipigia simu,
ariko sinamenya nimba naba ngira ngo ni korali mwarimu.
lakini sikujua, labda ni kwaya,
Icyo nzi ni uko ari abakristo bampamagaye,
lakini najua ni washirika ambao mmeniita.
ibindi byo byoba korali ndi hano,
Basi ingekuwa ni ya kwaya, niko hapa,
iyo bakina mama ndi hano,
ingawaje ni kina mama, niko hapa, hata kama ni waombezi niko hapa.
cyoba n'ikiyumbe ndi hano. Ndashima kongera kubona abantu ndi muzima,
Basi nashukuru kuwaona tena watu nikiwa hai.
ndashima kubona inshuti zanje nyinshi.
Nashukuru kuwaona ndugu na marafiki.
Uzari umuntu uzi ugukunda ukabona iwe aragukunda kurusha uko wowe umukunda.
Kuna wale huwa wanafikiria labda ndio rafiki kuliko wengine.
Yemwe ndashima kubw'uyu mugabo.
Nashukuru kwa sababu ya mzee huyu.
Haguruka wa.
Simameni.
Sema
Amen.
aza nkurikirana ukagira ngo none
Huwa ananifuatilia moja kwa moja niseme.
ndishima Imana.
Basi namshukuru Bwana.
Nanone muzotera intambwe ugere na hariya hejuru nanone.
Basi nitembelee. Ni hivyo.
Imana yagize neza cyane.
Na Mungu ametenda mema.
Ndashima n'uyu mugabo twasenganye Imana igihe Imana yadutije gusenga.
Nashukuru na ndugu pia tumeomba pamoja naye.
Nabyo ndabishima Imana.
Pia namshukuru Mungu.
Sema haleluya.
Haleluya.
Atukuzwe.
Sifa kwa Mungu.
Haleluya.
Tugiye kuganira ijambo ry'Imana
Tazungumza neno la Bwana
rivuga ngo gushora imbaraga mu gushaka mu maso h'Imana.
lisemalo kuweka bidii kwa kumtafuta Bwana.
Gushora imbaraga mu gushaka mu maso h'Imana.
Haleluya.
Kuweka bidii kutafuta uso wa Mungu.
N'ingaruka ziba iyo wabuze mu maso y'Imana.
Basi na yale matokeo ya kukosa wala kukosa kuwa mbele za Bwana.
Sema haleluya.
Atukuzwe.
Haleluya.
Semeni tena.
Amen.
Haleluya.
Yesu agera i Yeriko,
Alipofika Yeriko Yesu,
kandi yahageze atagiye kuramutsa Zakayo,
naye hakuwa amemtembelea Zakayo, naye alikuwa kwa mkutano kawaida ziara.
yari muri ziyara yiwe. Mbese muri ordre de mission, muri gahunda ze ntiyarajanywe na Zakayo.
Kwa mpangilio wake hakuwa amepanga kumtembelea Zakayo.
Ndashima Imana ko nawe nakubonye.
Pia nashukuru Mungu kwa kukuona ndugu. Pia
Mwaniyegereje mwaba munkumbuza Revera wagiye mu bazungu.
Niwe mmenikumbusha Reverend mkinikaribisha.
Mbabwije ukuri yakundaga kwiyegereza.
Naye alikuwa anapenda kuwakaribisha wageni.
Sema abagira WhatsApp yo bamubwire ko naje nashimye Imana ko yagiye hanze.
Basi nami nimeshukuru Mungu, hata mjulishe kwamba nimeshukuru Mungu kwa kuwa ameenda majuu.
Yesu muri ordre de mission ntiyari afite kuja gusura Zakayo muri gahunda yari ye.
Kwa mpangilio wa Yesu hakuwa amepanga kumtembelea Zakayo.
Ariko Zakayo wamenye amakuru ko Yesu azoca i Yeriko.
Lakini Zakayo akajua kwamba Yesu atapita huko Yeriko.
Zakayo ashora imbaraga mu gukenera kubona Imana.
Naye Zakayo akaweka bidii ya kumtafuta wala ya kumtazama Yesu.
Amaze kubishyiramo imbaraga,
Alipoweka bidii,
ku imbere ye haboneka abagabo bamusumba kandi bamuruta.
naye mbele yake kukaonekana wazee warefu nao wanono kumliko.
Biba ngombwa ko atamubona.
Ikabidi basi asimuone.
Kuko imbere yanjye hahagaze abagabo baresha nk'uyu mugabo,
Na ni kweli mbele yangu kukisimama watu warefu, labda mimi siwezi kuwaona wale wako mbele yangu.
nshobora kutabona bari hirya. Nimuvuge ngo amen.
Amen.
Amen, amen.
Nuko niko zasaga kuri Zakayo.
Hivyo ndivyo ilikuwa kwa Zakayo pia.
Nimuvuge ngo amen.
Amen, haleluya.
Atukuzwe.
Ariko ngo amaze kubona igikundi kimuri imbere habonetse benshi bamukingirije Yesu,
Basi alipoona umati wa watu warefu mbele yake,
yibuka ko inzira iri hirya hari igiti washobora kurira akabona Yesu kuko ahaca.
naye akakumbuka kwamba anaweza pitia nyuma alafu akapande mti ili apate kumuona Yesu.
Arazunguruka yurira cya giti.
Naye akazunguka na kupanda mti.
Nimuvuge ngo amen.
Amen, haleluya.
Ngo ategereza yuko Yesu ahaca.
Akasubiri Yesu apite njiani hiyo.
Yesu ngo ahageze
Na Yesu alipofika hapo, naye akamuona Zakayo.
ngo arangiza Zakayo. Niho twasoma
Hapo ndipo tumesoma.
Yego.
ngo yubura amaso abwira Zakayo ngo Zakayo,
Akainua macho, akatazama juu na kumwambia Zakayo.
muvuge ngo amen.
Haleluya.
Aramubwira ngo ururuka yuko uyu munsi ndi umushitsi wawe.
Naye akamwambia, shuka upesi, nitalala kwako.
Nawe muzamura amaboko.
Mpepee Bwana.
Haleluya! Aramubwira ngo ururuka kuko jewe ndarara iwawe.
Naye akasema, shuka upesi, nitalala kwako leo.
Amen.
Haleluya.
Aramubwira ngo ndi umushitsi wawe Zakayo,
Nami nitalala kwako leo.
muri uyu muhanda nta yindi nzu ndaramo.
Hakuna mahali pengine nitaenda isipokuwa nyumbani kwako.
Muri bano bagabo baje kuntegereza ku muhanda ni wowe nabonye.
Kwa wazee hawa ambao wamekuja kunisubiri hapa barabarani, nimeona nilale kwako nyumbani.
Abenshi bari aho ngo baravuga ngo
Na wengine wakaanza kujiswali wakisema, je,
wasahise kuraramo mu nzu y'umupagani.
na mbona ameamua kwenda kwa mtu ambaye hajaokoka?
Ariko abantu yewe,
Ariko abantu
Yesu yahise kurara ko kwa Zakayo.
Na Yesu ameamua atamtembelea Zakayo nyumbani kwake.
Abantu ngo sararara kwa Zakayo.
Nao watu wakaanza kusema, na mbona akamtembelea Zakayo? Na
Abantu bibaza igituma yorara mu rugo Kwari ugushaka izazimiye.
Naye Biblia husema alikuwa anakitafuta kilichopotea.
Isafari y'Umwami Yesu kwari ugushaka abazimiye.
Safari ya Bwana Yesu ilikuwa ni kuwatafuta waliopotea.
Tape na yo meza.
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Nimuvuge ngo amen.
Semeni amen.
Icyatumye Yesu arara kwa Zakayo si uko Zakayo atari umupagani.
Kilichosababisha Yesu aende kwa Zakayo si kuwa Zakayo alikuwa mwenye haki.
Icyatumye aharara si uko Zakayo yari intungane.
Si kuwa Zakayo alikuwa mwenye haki.
Icyatumye aharara ni uko yari afite icyo agemuriye Zakayo.
Ni kwa kile alikuwa amempelekea Zakayo.
Icyatumye aharara ni uko Zakayo yari yagize umwete wo kubona Umwami Yesu.
Kilichosababisha alale huko ni kwa sababu alikuwa na bidii ya kumtafuta Yesu Zakayo.
Icyatumye Yesu avuga ngo ndacumbika kwa Zakayo
Kilichosababisha Yesu aseme nitatembelea kwa nyumba ya Zakayo
ni uko Zakayo yari yagize umwete mu bugingo bwe wo kubona Umwami Yesu.
ni kuwa alikuwa na bidii na kiu ya kumuona Yesu.
Nimuvuge ngo amen.
Haleluya.
Sifa ni za Bwana.
Amen.
Ngo Yesu ageze kwa Zakayo,
Alipofika kwa Zakayo Yesu,
Zakayo aramubwira ngo jewe ndi gito, jewe ndi umunyabyaha,
naye Zakayo akasema, mimi mwenye dhambi, kuna wale ambao nimechukua mali yao,
hari abo nambuye. Icya mbere ndabibasubiza inshuro zine.
nao nitawarudisha mara nne.
Nimuvuge ngo amen.
Haleluya.
Nimuvuge kandi ngo amen.
Semeni amen.
Ngiye kuvuga amagambo atatu gusa
Nazungumza maneno matatu
kugira ngo tuje muri iyo ibada yindi.
ili tuingie kwa ibada nyingine,
Imana nidutiza wakati turaganira nimugoroba.
na Mungu akitujalia tutazungumza jioni.
Nimuvuge ngo amen.
Amen.
Sifa ni za Bwana.
Amen.
Igihe cyose muzotegura za fundraising,
Wakati wowote mtaandaa mkutano wa kuchanga,
muzontumire nze gutanga kuko Imana yahinduye amateka kuri je.
basi muniite nikuje kuchanga, kwa sababu Mungu amebadilisha historia yangu.
Ariko ntimukantumire kubwiriza ibya utowaje.
Lakini msiniite kuhubiri kuhusu kutoa.
Nzoze gutanga,
Mimi nitakuja kutoa,
ariko mu bugingo nje nahaye ubutumwa bwiza bwo guhindukirira Umwami Yesu.
lakini nimepewa ujumbe wa kuhubiri kuhusu kumgeukia Yesu Kristo.
Nzotanga kuko nakunze Umwami Yesu.
Hata mimi nitatoa kwa sababu nimempenda Yesu Kristo.
Ndetse abadatanga kurya ni ikimenyetso y'uko badakunda Umwami Yesu.
Na wale ambao hawatoi ni ishara ya kuwa hawampendi Yesu Kristo.
Ariko ayo migaza numva nyagiramo amavuta make.
Lakini mimi huwa sipewi wala habari hizo.
Zarumva muri je nkumva nagiramo amavuta makeya yo gutanga.
Na huwa sipewi sana sana kuhubiri kuhusu kutoa.
Iyo umuntu abonye Umwami Yesu,
Lakini mtu akimuona Yesu mfalme, jambo la kwanza huwa unajitazama na kujiona mwenyewe.
ijambo rya mbere uza wibona. Ni nabwo bukene dufite mu isi ya none.
Na hiyo ndio umaskini tunao, wala upweke.
Abantu bari mu kunezezwa no kubona intege nke z'abandi gusumba kubwira Yesu ngo negere.
Watu hufurahia kuona upungufu wa wengine kuliko kumuita Yesu nikaribie.
Yesaya ngo yari agize igihe ahanurira abantu ababwira,
Naye Yesaya alikuwa akiwatabiria watu mara kwa mara.
ariko ageze mu gice ngira ngo niba ari icya gatandatu, niba ntibeshya, niba ari icya gatanu,
Lakini alipofika sijui ni mstari wa 6 hapo, naye akapatana na Yesu.
akubitana n'Umwami Yesu. Ngo yamavuga ngo mbonye ishano,
Naye akasema, ole kwangu, hata mimi mwenye mdomo mchafu, hata naishi kwa taifa ambalo ni la mataifa,
ngo kuko jewe ndi umunyaminwa yanduye, ndetse mukaba atuye no mu bwoko bwanduye, ngo none nkaba mbonye Umwami Imana.
nami nimemuona Yesu mfalme.
Nimuvuge ngo amen.
Semeni amen.
Iyo umuntu abonye Umwami Yesu,
Na mtu akimuona Yesu mfalme, hivi ndivyo hufanyika.
dore uko biza bigenda. Iyo nimuvuge ngo amen.
Semeni amen.
Imana izihindukiza amaso yawe
Mungu hukubadilisha, kugeuza macho basi na kuambatana na macho ya Mungu, na yote hukutazama wewe mwenyewe.
agashorerana n'ay'Imana, zose bikareba muri wowe. Ikintu cya mbere uzubona iyo ubonye Imana,
Na kitu cha kwanza ambacho unakiona ukimwona Mungu, huwa unakiona kile ambacho umefanya.
uzubona icyo wakoze, uzubona aho waguye ukagwa,
Huwa unatazama mahali umetoka na kuelekea.
uzubona uburyo wahemukiye Umwami Yesu.
Huwa unaona vile ambao umemkosea Yesu Kristo.
Ni bwo bukene dufite mu ikanisa.
Hiyo ndiyo upweke wala maskini tunao.
Aya, nimuvuge ngo amen.
Amen, amen.
Nuko abantu badakeneye kubona Yesu,
Ni kuwa watu hawataki kumtazama Yesu,
bakeneye kubona bagenzi babo.
wao wanataka kuwaona wenzao.
Kumva uko ndi kumwe na mwene data birahagije.
Basi kuwa na ndugu hapa yatosha.
Kumva uko naje gutarama mu rusengero rurimo inshuti yanje birahagije.
Basi nikifikiria kuwatembelea kanisa ambalo lina marafiki, hiyo yatosha.
Kristo wa Kristo wa Kristo,
Orosa kunyaka aina mwendo wao
Bali mwenendo
Haranira kubona mu maso h'Imana
Lakini weka bidii kwa kumuona Yesu ili upate kuyaokoa maisha yako, ili maisha yako yapate amani.
kugira ngo ukize ubugingo bwawe, kugira ngo ubugingo bwawe bube amahoro. Iyo ubonye Umwami Yesu uza ubona intege nke zawe.
Na ukimuona Yesu huwa unajijua mwenyewe.
Haleluya.
Tuheze Imana icyubahiro.
Mupe Bwana utukufu.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Nimuvuge ngo amen.
Amen, amen.
Ubushize hari abantu bantumiye kubwiriza Kasarani,
Juzi kuna mahali nimeitwa nihubiri huko Kasarani.
guma kubwiriza hari urubyiruko.
Kaendelea kuhubiria vijana.
Timubona amavideo y'inyambara busa ari guca ku mbuga, abantu bari gusohora amavideo bambaye ubusa.
Mnaona hizi video ambazo huwa zina trend, watu wakivaa uchi.
Kuriya abantu ni ugutaka ngo dore turarimbutse twinjiye mu rwobo.
Hivyo watu wanapiga yowe wakisema tunaangamia, tunaingia katika shimo.
Iyo uyiguriye amamega nawe ukayohereza undi,
Wewe ukiweka bando na kutumia mwingine wala kusambaza,
uba uhindutse umu agenti wa Satani.
wewe umekuwa agent wa shetani wa kutangaza maovu.
Sinshatse kuburanira ukora icyaha cyo gukora icyo kintu, mutegereze.
Mimi siwatetei wale ambao ni wanzilishi, wale wamefanya hivyo,
Ariko iyo bakubwiye ngo dore aho ngeze irimbuka rimbayeho,
lakini yeye ni kukuonyesha kwamba mimi naangamia, ona mahali nimefika.
abakubwiye ngo dore ndi hafi kwinjira muri jehanamu utabara.
Naye ni kama amekujulisha kwamba niko karibu kuingia jehanamu, basi nisaidie.
Kuko iyo umuntu ageze aho kuba inyambara gusa, ubwenge bw'umuntu buba bwarashize, aba yarabaye inyamaswa mu mitekerereze.
Kwa sababu mtu akifika kiwango hicho amepoteza utu, amekuwa kama mnyama.
Kuko inyamaswa niyo cyo kintu kiyoborwa na instinct, kitayoborwa na intelligence.
Ndio sababu mnyama huongozwi na akili, lakini unaongozwa na kitu inaitwa kwa Kifaransa instinct.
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 Sinzi icyongereza.
Nami sijui vizuri instinct ni nini kwa Kizungu,
Kuko icyo nari nzi cyo kubwira abashaka kunteza imbere mpaye ndaruzi.
lakini kuna kile natumia nikijitetea.
Nimuvuge ngo amen.
Amen.
Iyo umuntu asigaranye ubwenge bw'inyamaswa ndasa n'abakigi.
Basi mtu akiwa na hekima wala akili ya unyama hawa anajikontrol tena.
Sema haleluya. Nta bwenge buba bukiyobora ubugingo bwe.
Huwezi kujikontrol mwenyewe.
Nico gihe uzubona umuntu akambara akavuga ngo mu mutima ngo kuko umutima utancira urubanza.
Hapo ndipo mtu husema basi kama moyo wangu hujanijaji hakuna shida.
Uzohure n'ihene cyangwa n'inka uyibaze ngo se umutima wawe ugucira urubanza?
Ukipatana na mbuzi wala ng'ombe muulize, basi unajisiaje kwa moyo wako?
Nta kizogusubiza kuko buriya ntizi itagira umwambaro.
Hawezi akakujibu kwa sababu hajui ni nini inaendelea.
Kubera ubwenge nimuvuga ngo amina wa. Kubera ubwenge bw'ubunyamaswa abantu bagiye.
Basi kwa sababu ya akili ya unyama watu ambao wamepata,
Satani yamaze isoni mu bana Adamu,
shetani ameondoa aibu katika ubongo wao, niseme hivyo, nao akawaachia ubongo ambao ni kama mnyama.
abasigira ubwenge bw'inyamaswa abantu. Nico gituma uzibona umuntu akakubwira ngo ico umutima utancira urubanza ngo si icyaha.
Ndio sababu mtu aseme kama moyo wangu ni hukumu, basi mimi naweza fanya lolote.
Erega icyaha nticyabaye icyaha abantu ariko bakizi icyaha.
Lakini dhambi haijakuwa dhambi kwa sababu watu wameita hii ni dhambi.
Icyaha ni icyaha abantu bataracita icyaha.
Dhambi ni dhambi hata watu wasiposema hii ni dhambi.
Icyaha ni n'icyaha abantu bacise icyaha.
Na dhambi ni dhambi hata watu wakisema hii ni dhambi.
Niko ukuri ntikuba ukuri kubera yuko abana b'abantu bakwise ukuri.
Hivyo hivyo haki ni haki hata watu wasiposema hii ni haki, lakini haki ni haki.
Ukuri kwari gusanzwe abantu batarakumenya ko ari ukuri.
Na watu walikuwa kabla watu wataje haki, basi haki ilikuwa ni haki.
Nyabugogo
Huko Nyabugogo
aba bantu bazacuruza imikandara,
na watu ambao wanauza mshipi,
aza gusanga kuri Trinity cyangwa muri Horizon ugiye nko mu majyepfo,
kikupata kwa gari ukielekea mahali fulani,
akama afata umukaba akamuhotora ngo dore ni ingozi mwana,
huwa anakuonyesha mshipi huu ni ngozi.
akanwa akazawupimisha amenyo.
Hata wengine wanapima kwa meno,
Nije wabibonye jyenyine.
hata huku wanauza mshipi hivyo.
Akama akubwira ngo dore ni ingozi, akazahotora akawukanda
Kuna wengine hata anajaribu kutafuna na meno akuonyeshe hii ni ngozi kamili, ili akuonyeshe kwamba mshipi huu ni ngozi.
kugira ngo akwemeze yuko ari ingozi. Wamubaza igiciro
Nao ukimuuliza bei,
akakubwira 500,
nakwambia 500 labda,
yamara akakubwira ngo ariko dushobora no kuvugana,
lakini atakwambia tunaweza ongea,
mwagera muri 3 mukagura.
na ukifika 300 unanunua.
Buriya kuwuhotora ntibisobanura ko kuwugira ingozi.
Basi kufinya mshipi huyo haijamaanisha hii imekuwa ngozi kabisa.
Ingozi aho iri iramanitse mu iduka, ntibaza bayishagarira.
Ngozi ikiwa kwa duka imepangwa mahali imepangwa, hata watu hawataki kujaribu.
Uza Gutya ugasanga iriho agapapuro kanditseho amafaranga,
Ukifika tu huwa unapata kuna bei yake
hariya hakaba tiru namba yo kwishuraho.
na pale kuna till number ya kulipa.
Wamara kwishura akareba ko na message yamugezeho,
Basi ukishalipa wanaangalia message kama imefika,
yamara kumugeraho akavuga ngo ushaka iyihe kara muri iyi ngiyi?
naye huwa anasema unataka kala gani.
Ingozi ntizihinduka ingozi kubera ko bayikanjije,
Ngozi huwa haibadiliki kuwa ngozi kwa sababu wameitest vizuri.
ni ingozi kuko yakozwe ari ingozi.
Ni ngozi kwa sababu imeundwa ikiwa ngozi.
Ukuri ntikokurwaho ukuri kubera kwambara ubusa nk'uwabuze ntizaguciriye urubanza.
Basi haki haiwezi kuwa sio haki kwa sababu wewe hujihisi kuwa kuna mashtaka yoyote.
Erega twebwe kugendana n'Imana ntibihinduka uko twe dushaka.
Nasi kutembea na Mungu haiwezi badilika vile sisi tunavyotaka.
Yemwe we, nimunumve we, nimuvuge ngo amina we.
Amen.
Ni twebwe twiyadera, nitwe twinjira mu bushake bw'Imana,
Lakini ni sisi huingia katika mapenzi ya Mungu na kutembea kulingana na mapenzi ya Mungu.
tukagendera mu bushake bwayo. Niba muza mwumva icyo bita abasankarisite,
Kama mnawasikia watu ambao wanaitwa Sankariste
ababudisite,
wala Buddhiste,
ni ukuvuga ngo abasankarisite ni abantu bumva amaprincipe ya Thomas Sankara, bagendeye ku mabwiriza ya Thomas Sankara,
hao ni watu wanaofuata amri na sheria za Thomas Sankara.
nibo bitwa abasankarisite.
Hao wanawaita Sankara.
Abitwa abakristu ni abafuasi ba Kristu bumvisha amabwire bakayibazera sani kwa propre organisation.
Wale ambao ni Wakristo ni wale ambao wametii na kukubali mwongozo wa Yesu Kristo.
Nabumvisha ayo mabwire ya Kristo mu bugingo bwabo,
Hao ndio wamekubaliana na vile Yesu Kristo na wanaongozwa na vile Yesu Kristo anataka.
bakagenda uko Kristo ashaka, nibo bafuasi nyakuri ba Kristo.
Hao ndio wafuasi kamili wa Yesu Kristo.
Nicyo gituma bitwa
Ndio sababu wao huitwa
abakristo.
Wakristo.
Ni abantu ba Kristo bagendera mu mabwire ya Shebuja.
Ni watu wanaotembea kama vile mwalimu ambao ni Kristo anataka.
Dusabwa kubona Yesu, nta kindi dusabwa.
Nasi tunahitajika kumuona Yesu hivyo tu.
Nimuvuge ngo amen.
Semeni amen.
Iyo ubonye Yesu uribona.
Ukimuona Yesu unajitazama mwenyewe.
Nimuvuge ngo amen.
Amen.
Icya kabiri, urababarirwa.
Jambo la pili, huwa unasamehewa.
Si imfura gito mu buryo mwabonana ngo agusige gutyo.
Hawezi kupata alafu akuache.
Nimuvuge ngo amen.
Semeni amen.
Sifa kwa Mungu.
Haleluya.
Ijambo rya gatatu, aguhindurira izina.
Jambo la tatu, kubadilishia jina.
Kugira ngo nze gusoza tuje muri iyo ibada yindi.
Basi nikikamilisha ili tuingie kwa ibada nyingine.
Nimuvuge ngo amen.
Semeni amen.
Nimuvuge ngo amen.
Haleluya.
Umwanditsi aravuga ngo ntimwabyawe n'ubushake bw'umugabo n'umugore,
Mwandishi akasema hamjazaliwa kwa mapenzi ya mume na mke, lakini mmezaliwa kwa neno la Mungu.
ngo ahubwo mwabyawe n'ijambo ry'Imana. Umwanditsi akavuga ngo aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kabisa.
Uwabyawe n'Imana ntakora icyaha, niko ijambo ry'Imana rivuga.
Aravuga ngo atendaye dhambi kabisa ni we
Aravuga ngo ukora ibyaha ni uwa Satani.
Nimuvuge ngo amen. Nimuvuge kandi ngo haleluya.
Haleluya.
Aguhindurira izina.
Huwa anakubadilishia jina.
Ubu muri abana b'Imana,
Sasa nyinyi ni wana wa Mungu,
mutabiheshejwe n'uko mukomoka mu ijuru mwebwe,
asio kama mmetoka mbinguni nyinyi,
ahubwo mubiheshejwe n'uko uwakomotse mu ijuru yabagabiye ubwo bwami bwabo.
lakini mmepewa kwa sababu yule ambaye ametoka mbinguni amewapea urithi huo.
Bibiliya ivuga ngo ibyari byuzuye Yesu ni byo twahawe.
Naye Biblia husema yaliyomjaa Yesu Kristo hayo ndiyo tumepewa.
Ngo bwari ubuntu bugeretse ku buntu,
Ilikuwa ni neema juu ya neema.
kandi ngo yazanywe n'undi musitari umwe,
Naye amekuja kwa ajili ya, amekuja kutuunganisha na Mungu.
ngo yaje kutwunga na se. Nimuvuge ngo amen.
Semeni amen.
Nimuvuge ngo haleluya.
Haleluya.
Sifa ni za Bwana.
Sifa kwa Bwana.
Ninibuka ku mugoroba ndababwira inyungu z'iri zina,
Nikikumbuka jioni nitazungumzia kuhusu faida katika jina hili.
ariko mureke mbabwire abamaze kuribona bahawe ubwo buzima.
Lakini niwaambie kwamba wale ambao wamempata wamepata uzima.
Iri si izina ryoroshe,
Hili silo jina kawaida.
ni izina tugabirwa, tukagabirwa n'imibabaro mbese turigabirwa ryuzuye.
Ni jina ambalo tunalopewa kamili.
Umuntu uzokubwira ngo yagabiwe Yesu ntiyagabiwe ibigeragezo, uzamumubwira ngo ntiwamugabiwe.
Naye atakwambia kwamba amepewa Yesu lakini hajapewa majaribio, mwambie wewe hujampata.
Umuntu uzokubwira ngo yagabiwe Yesu ntiyagabiwe kugeragezwa, uzomubwire ngo arakubesha.
Atakaye kwambia kwamba amepewa Yesu lakini majaribio hapana, mwambie wewe umemdanganya.
Uwamuhawe azamuhabwa. Yesu yaravuze ngo nibabatuka babita ko mukora nabi ariko muzira izina ryanjye,
Hata Yesu mwenyewe akasema wakiwatusi lakini kwa ajili ya jina langu, mjue kwamba mtakuwa mmepata baraka, mtakuwa mmebarikiwa.
ngo muzaba muhiriwe. Ikibabaje gikomeye muri kino gihe, pasiteri,
Kinachohuzunisha kwa sasa, mchungaji,
abantu bari mu gukenera ngo bitwe ko babihanganira ibigeragezo ari bo bakoze amakosa.
Watu wanataka waonekane kwamba wamevumilia kwa majaribio na kumbe wao ndio wamesababisha majaribio hayo.
Mwene data akageragezwa kubwo kwizera kwe.
Naye ndugu hujaribiwa kwa sababu ya imani yake.
Sema haleluya.
Haleluya.
Iwe akageragezwa kuko akunda Umwami Yesu.
Naye amejaribiwa kwa sababu amempenda Yesu Kristo.
Naje ngakora iby'intege nke.
Mimi hufanya maovu,
Twembi bakavuga ngo ko murica.
nanyi wawili sasa mnaanza kutajwa kwamba mumefanya.
Narangiza naje ngakenera kugira ngo abantu bambwire ngo ihanganire umusaraba wawe.
Basi nataka watu waniambie vumilia msalaba wako.
Je nta musaraba nihanganiye, nahisemo kwica umuntu azayera imbuto yabivemo.
Lakini mtu huonekana kwa matendo yake. Mimi sijaubeba msalaba, ni makosa ya yale ambayo unafanya.
Ni ukuvuga ngo uyu yihanganiye umusaraba,
Huyu amevumilia kwa sababu ya msalaba wa Kristo, lakini mimi nayazaa yale matunda ambayo ninayo.
ariko je ko ndera imbuto yambivemo. Nimuvuge ngo amen.
Haleluya.
Uwagabiwe iyo mbuto azayihanganwa n'ibigeragezo.
Basi yule ambaye ana mbegu hiyo huwa anavumilia majaribio.
Ayi, nimuvuge ngo amina.
Haleluya.
Haleluya. Ubushize sinzi uko nabibabwiye hano.
Sijui wakati mwingine niliwaambia kwamba
Hari umukecuru wigeze mureke mbabwire kino kintu, mwiyaranje muvuge ubutumwa mukungubura amakoti bwa nyuma, ni igihe cy'iherezo,
huyu ni wakati wa mwisho, tujaribu kuhubiri ni kama ni wakati wa mwisho.
kandi mubwirize ubutumwa bwuzuyemo urukundo kugira ngo abantu bagarukire Imana.
Nanyi mhubiri habari ambayo ni habari za upendo, ili watu warudilie Yesu.
Umukecuru umwe mukuru wobakama
Mama mmoja mkongwe
yamaze arambwira ngo muzomubwira ngo nashize ibiheko byiwe birindwi, ngo kandi uzombona.
naye akaniambia, utaniambia mahali umeweka hirizi zangu 7 nao utaniona.
Urwo rubanza rwabaye mu ikanisa, mbabwije ukuri kw'abakristo,
Basi na hiyo imekuwa kanisani.
ngo uzombona wa mwana we.
Naye akasema, kijana, utaniona.
Ni mwene wacu, ni umunyamurenge.
Naye ni mtu wetu, Mnyamulenge.
Iyo tubivuze imitima isa n'iyihwereye.
Lakini tukisema hiyo watu wanajifanya ni kama hawajasikia.
Hizi ni siku za mwisho za kunyesha kwa maombi, tumulilie Mungu aokoe roho zetu. Nimuvuge ngo amen.
Amen.
Yewe sema haleluya.
Haleluya!
Ni ku isi imeze.
Hivyo ndivyo ulimwengu ulivyo.
Abasenga by'ukuri barasa n'abadafite agaciro.
Wanavyoomba haki, basi wao ni kama si watu wa thamani tena katika watu.
Saidia watumishi wako, oh, saidia watumishi wako. Haleluya!
Haleluya!
Abasenga by'ukuri barasa n'aho nta gaciro bafite.
Wanaosema haki, wanaofanya mambo mazuri, wao ni kama hawana thamani kwa watu.
Buzuranye amazina yo kubambura agaciro.
Nao wameitwa majina mengine ambayo ni ya kuwarudisha chini.
Niko bisa mu mihana yanyu.
Hivyo ndivyo vilivyo katika vijiji zenu.
Reba gusa kutibye,
Wewe hujaiba labda, wewe hujazini, kama wewe hujamkosea Mungu,
reba kutasambanye, reba kutahemuka Imana. Numara unezezwe no gutukwa.
wewe tufurahia hata kama watu watakusengenya na kukutusi.
Muri icyo gihe Bibiliya izivuga ngo uragize Uwiteka ubugingo bwawe.
Wakati huo Biblia anasema wewe weka maishani mwako mikononi mwa Bwana,
Yego. Numara ngo ureke kwizera kwawe no kwihangana kwawe bisohoza umurimo wawe.
alafu imani yako ikamilishe safari.
Kandi ufate akanwa ntugire urusaku mu munwa,
Nawe ufunge kinywa chako, usipige kelele katika kijiji, kwa sababu kelele si ishara ya kuvumilia.
kuko gusakuza si ukwihangana. Nimuvuge ngo amen.
Semeni amen.
Amen.
Nimuvuge ngo amen.
Amen.
Hallelujah.
Urwo rubanza rwagiye mu ikanisa y'umukecuru ngo sinzi aho ibiheko byiwe byagiye biri.
Mama huyo ameleta mashtaka katika kanisa akisema irithi zake sijui zimeenda wapi.
Uko ndabaraye ukuri, muzonandikire mbahuze na pasiteri woza urukiranura twicaye mu ikanisa.
Basi tulikuwa kanisani, mkitaka ishara naweza waletea.
Bwira pasiteri uyu mukecuru yarahamutse ntakunda Imana.
Nami nikamwambia mchungaji, huyu mama huyu hampendi tena Mungu, kwa sababu amesema hayo,
Ubwo yabizanye pezi wakati senga Imana yanje yampamagaye.
basi nipe nafasi nimwombe Mungu ambaye ameniita.
Yemwe we, nimuvuge ngo tugire Imana duhamagaye we.
Yego.
Semeni tuna Mungu ambaye ametuita.
Turahiye Imana yo mu ijuru, tugira Imana novela feriga ikaza.
Ni kweli tuna Mungu wa mbinguni.
Nimuvuge ngo haleluya.
Haleluya.
Abakristo bagira Iyo uri umukristo washize amajyane ugira Imana yaguhamagaye.
Ukiwa wewe ni Mkristo wa kweli, kuna Mungu ambaye amekuita.
Iyo wapfukamye ugasenga nta yandi mahimba, Imana izibana n'abantu bawe.
Nawe ukipiga magoti na kuomba, basi Mungu hukusikia.
Bwira pasiteri ngo reka mpamagare Imana yanje yo mu butayu.
Nikamwambia mchungaji, wacha nimuite Mungu wangu ambao nimekuwa naye kwa mlima.
Pasiteri aravuga ngo yaye wa mukecuru ngo genda uje imuhira nta rubanza rwa ruhana.
Naye akamwambia mama huyo, nenda rudi, hatuwezi fanya chochote hapa.
Mbwira wa mukecuru ndamubwira ngo ngiye kugusengera.
Nikamwambia mama huyo, nitakuombea.
Ahita ahungabungira mu kandi karere, ava mu karere twabanagamo muri
Naye akahama akatoka kijiji hicho akaenda kijiji kingine.
Bukeye undi mukecuru umwe arangerageza nkorera mu Minembwe, ubwo nari mfite akazi.
Siku nyingine mama mwingine akanijaribu, nilikuwa na kazi.
Mureke mbabwire ukuntu twishwe n'ubwoba k'abatagira Imana rurema.
Basi niwaambie kwamba vile tunavyokuwa naoga ni kama hatuna Mungu.
Kandi kino kicisha abantu mu nzego.
Na jambo hili limewafanya wengi kurudi nyuma.
Tusarire twebwe twamenyeshejwe imbaraga z'uburozi, tubura abantu batumenyesha imbaraga z'Umwami Yesu.
Watu wamejua nguvu za ibilisi, lakini watu hawajajua nguvu za Bwana Yesu.
Muri quartier abantu b'abagabo bakatubwira umugabo gito, ntibatubwira umugabo wizeye Imana.
Kijijini watu wanaongelea yule ambaye anafanya maovu kuliko kuongea yule ambaye amemwamini Mungu.
Nimubareke kure ni n'abagabo b'abahoka.
Kwa sababu wengine ni wababa waoga.
Nimuvuge ngo amen.
Semeni amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Uwo mugore afata umwana we, umugabo we yari avuye mu gisirikare bakenye, ndavuga ngo uyu mwana we nzoza mwishurira ku ishuri.
Huyo mama nilichukua mtoto wake nikasema huyu nitamlipia shule, karo ya shule.
Ntangira kumwishurira ishuri.
Nami nikaendelea kumsaidia.
Noneho naje aho nakoraga,
Basi mahali nilikuwa nafanya kazi,
nagira ngo nandike amaraporo, nkarwara ukuboko, umunsi wo kwandika amaraporo igitangaza,
nikitaka kutoa ripoti nagonjeka mkono.
ukuboko kukajuguma nkananirwa kwandika raporo.
Basi nashindwa hata kuandika.
Nja mu butayu muri Kitabi kuko nari nzi amakuru aho ibintu biba biri.
Nikaenda kuomba kwa mlima.
Abakristo bazamenya amakuru y'intambara zabo zikomoka.
Wakristo hujua ni wapi wamejaribiwa.
Nja mu butayu muri Kitabi,
Nikaenda mlima kuomba.
sengera kuri ijambo rya Eliya ku musozi w'i Karumeli.
Nikaomba kwa neno ambalo linazungumzia kuhusu Eliya akiwa kwa mlima wa Karmeli.
Mbanza guhudumira umutima wanjye, mbwira Imana ngo ubane n'ubugingo bwanje, ngira ngo ubwire amakuru.
Nikamwambia Mungu, uwe na maisha yangu, simame nami Mungu.
Mbwira Imana ngo dore uyu mukecuru wahagurutse ku
Nami nikasema mama, Mungu, ona mama huyo ambaye amenipiga vita.
kandi umwana we w'imfura nije uzi umwishurira ku ishuri.
Nami huwa namlipia mtoto shule.
Mwumve ukuntu bano bantu nabo bagiye mu makosa akomeye.
Basi watu wengine sijui wanafikiriaje. Unamsaidia, lakini yule ambaye anamsaidia mtoto wake shule.
Umuntu mbaye nsomesheje ikibazo. Ibi rero kubivuga biza bisa n'ibintu by'abasore muri kino gihe.
Mambo mengine tukizungumzia watu huona ni kama kisasa ya vijana tu.
Nimwihangane naje sinkiri umusore ko ndapfukura, hari imyaka iyo igera 40 irenga ubwo sinkiriwe.
Lakini mimi niko karibu kupita ujana.
Ko ndababwira amakuru abantu badakunda kuvuga ariko ariho mwisagoye imitima y'abakristo.
Nawaambia ukweli, habari hizi ni habari zinawasumbua watu wengi katika ulimwengu wa sasa.
Mbwira Imana ngo Mana ya Eliya ku musozi w'i Karumeli
Nami nikasema, Mungu uliyesimama na Eliya mlima Karmeli, usimame nami katika vita hizi.
ugumane nanje muri izi ntambara. Keneye kubona ukora igitangaza n'ayanje maso.
Nataka kuona muujiza wako na macho yangu mwenyewe.
Ndambiwe kumva abandi baza kumbwira ngo wavuze,
Nimechoka na kusikia watu wakisema Mungu amesema.
none wampamagara ntuvugisha ukabura Imana.
Basi Mungu waweza kuniita na alafu ukose kuniongelesha, wewe ni Mungu.
Nzova muri buno butayu waramvugishe cyangwa nzopfa.
Nitatoka kwenye mlima huu ukiniongelesha, wala nikufe hapa.
Hari intambara zisaba decision zisa no kwiyahura.
Kuna vita zingine ambazo zina mtu pigana ni kama kujitolea tu.
Apana kukuvugira kuri rutari, bisaba gusa no kwiyahura.
Wakati mwingine ni kama wewe mwenyewe umeamua kujinyonga.
Sema haleluya.
Haleluya.
Mbwira Imana ngo sinzova muri ubu butayu.
Nami nikamwambia Mungu, sitatoka katika mlima huu.
Ndasenga no kugera mu minsi hafi nk'ine itanu nta kintu mpaye.
Nilipokuwa siku 4 siku 5 bila kula chochote,
Imbaraga zigashira, nahaguruka nkagira isereri.
nguvu zikaniishia, hata nikisimama naanguka.
Hansanga umugabo umwe w'Abasinga wa za Ruhemba,
Mzee mmoja akanipata hapo kwenye mlima.
umugabo wabyaye abana benshi gutya, simba Kirimwonga, nimba ari Kirimwonga.
Sijui wengine mnamjua, amezaa watoto wengi huko nyumbani.
Yamambwira ngo ijwi riramubwiye ngo nitahe.
Naye akasema, sauti imeniambia wewe rudi nyumbani.
Iryo ni ijwi ry'umugabo w'Abasinga, si iry'Imana, sindaryumva.
Nami nikamwambia, sauti hiyo ni wewe umeniambia, lakini mimi sijasikia.
Nushaka uba wavuganye n'Imana,
Nami nikamwambia, hata kama ni Mungu mwenyewe amekwambia, lakini mimi niko hapa kwenye mlima.
jewe ndi hano mu butayu. Uko Imana ni umukene wo kumbabarira ngo Ikagucamo mu buryo nje buryo.
Basi Mungu ameshindwa kuniongelesha ili apitie kwako wewe ukuje kuniambia.
Ugende uyibwire ngo simva hano wowe uyibwire ngo simva.
Basi nenda ukamwambie, kwa sababu wewe ndio umeongea na Mungu, mwambie sitoki hapa hadi aniongeleshe mwenyewe.
Uyibwire ngo ndayikeneye kuko ntiyanshize ku isi ari umusaha yanshize ku isi.
Nami namtaka Mungu aniongeleshe kwa sababu ndiye ameniumba.
Nimuvuge ngo amen.
Amen.
Ndaruha ndaremba.
Hata hapo nikashindwa hata kuamka.
Umutima urambwira ngo uko Imana yoreka ngapfa.
Haya, moyo ukaniambia na Mungu anaweza kuacha ukufe.
Imana agasuhuza muri
Na Mungu si mtu, naweza hata kufa.
Imana singa ko ba data ko ba Nyakarama ngo iranyitaho cyane.
Nami tena nikaanza kujiuliza, Mungu huyu si kama baba yangu atanionea huruma, ataniua tu.
Yore kandi nogwa mu butayu ntiyoreka kwitwa Imana.
Naye hata nikikufa nikiwa kwa mlima, Mungu ataendelea kuwa Mungu tu.
Ndetse abo bitegera bavuga ngo nishwe n'ubuginga.
Na hata wale watasikia habari hizo watasema mimi nilikuwa mjinga ni kweli.
Mbura imbaraga zo gutaha mu butayu muri gito.
Hata nikashindwa sasa kutoka kwenye mlima huo nirudi nyumbani.
Ariko nanone umutima urimo ingurumira yo gukunda Imana.
Lakini bado moyo wangu ulikuwa ukimpenda Mungu.
Nimuvuge ngo amen.
Semeni amen.
Nje kumanuka wa musozi.
Kujaribu kurudi nyumbani nikashindwa, sina nguvu tena.
Ndatinze pastor. Nimuvuge ngo amen.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Ndananirwa kumanuka wa musozi wa Kitavi.
Nikashindwa kuteremka mlima.
Nimuvuge ngo amen.
Amen.
Noneho ngenda nikwega, Imana iramfasha haramanuka ni mu byatsi by'ingerengeri biza binyerera.
Mungu akanisaidia, nilikuwa kwa mlima juu nikateremka tu nikijivuta.
Kabifata kagenda nikura hasi kuko nta mbaraga z'umubiri nari mfite.
Najaribu kushika majani nikajivuruta nikajivuruta.
Nikandwe ko hari heza ibigori.
Nikafika kwa mlima mahali kulikuwa na shamba ya mahindi.
Nyiri murima yamfata narimo nona kabisa.
Basi mwenye shamba angenipata si ningekuwa kwa shida tena.
Ni ukuri noza nitabaza ibigori bibisi bitokeje nkama ngeze.
Lakini nilikuwa nakula mahindi mbichi, mahindi mbichi.
Ndapfuye. Ariko mbwira Imana nti nubwo mpfuye
Nami nikamwambia Mungu, hata kama nimekufa sitaki nabii mwingine.
nta muhanuzi nkeneye, ndagukeneye wowe wampamagaye.
Wewe mwenyewe nakuhitaji.
Nimuvuge ngo amen.
Amen.
Yemwe mureke dushake mu maso y'Imana.
Tumtafute Bwana, tutafute uso zake, uso wa Mungu.
Mureke mbabwire abahanuzi benshi bariho muri kino gihe.
Niwaambie manabii walio tunao katika wakati huu.
Harimo abahanuzi Imana yasabye,
Kuna wale manabii ambao Mungu ametuma na kuna wale manabii wa Satani, wa shetani mwenyewe.
hariho n'intumwa za Satani. Nubona umuntu aje kugutandukanya na famiye Imana yaguhitiyemo mu itorero,
Ukiona mtu amekuja kukutenganisha na familia yako, yeye ni nabii.
nubona umuntu aje kugutandukanya na mukawe,
Ukiona nabii amekuja kukutenganisha na mume wako wala na mke wako, hiyo siyo habari njema ya Mungu.
ubwo si ubutumwa bwiza bw'Imana. Birashoboka ko mukanje yoroga.
Labda mke wangu anaweza kuwa mchawi.
Ubu nyine abantu bari kubona n'abagore b'abandi ntibabona ababo,
Watu wengine waona wake wa wenzao, lakini hawaoni wake wao.
abandi bakemera ko ba nyina w'abandi ari abarozi ariko ba nyina batoroga.
Na wengine hukubali mama ya mtu mwingine ni mchawi, lakini hawezi kubali mama yake ni mchawi.
Ubwo si ubutumwa, ni amahimba ya Satani yahuje kuri butaka.
Hiyo siyo injili, hizo ni strategy za shetani.
Ariko mwebwe muzamubwira ngo urugo ruzarwubakwa na haleluya.
Nafikiria boma hujengwa na haleluya.
Imana nifashe ikindi gihe nzobivuga.
Mungu akinijalia wakati mwingine nitaongelea.
Urugo nta haleluya ruzarwubakwa n'ubwenge gusa.
Boma hujengwa na hekima, sio kwa haleluya tu.
Imana iza yabifata agakobwa k'akagare k'agahume,
Mungu huchukua yule msichana ambaye ameshindikana kabisa,
ikaba ikagenera umuhungu w'umuyumbe kurusha inshuti yanjye nguyu.
naye kumpea kijana ambao ni mwombezi kuliko ndugu yangu hapa, yule ambaye haeleweki kabisa.
Isasu ritaza azavuga ngo ndatangaye umukobwa w'abanyana.
Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya.
Uzamubwira ngo Imana yotekereza ko Abanyamurenge
Mungu hawezi fikiria kama nyinyi.
uzi icyo Imana ibigendereye.
Unajua kwa nini Mungu hufanya hivyo?
Haleluya! Imana ibikeneye ngo umukristo ace mu bigeragezo.
Mungu anataka Mkristo apitie kwa majaribio,
N'umugore wawe azobona Imana biguciyemo.
hata mke wako amuone Mungu kupitia kwako.
Naratangaye, hari abagabo bataza basaba n'abagore imbabazi, bamara akakubwira ngo bazoja mu ijuru.
Kuna wazee hata hawaombi wake wao msamaha na wanasema tutaenda mbinguni.
Ayi habe naje nagaza ngira kikizizi
Hata mimi sikuwa nataka kumwomba mke wangu, sikuwa nataka kumwomba msamaha.
kimwe akanyanga ruhanamo. Umugabo w'umunyamurenge upfa gusaba umugore imbabazi
Lakini nilikuwa najiuliza, mzee kama mimi nimuombe mke msamaha,
za bitewe n'iki?
ilikuwa kwa nini?
Muzabaze nje nabo twabanye mu kazi sinihaye ndahimana mu ijuru.
Wale hata tumeshiriki nao mnaweza wauliza.
Nari ntarinjira kabiri ariko wa kabiri cyangwa wa gatatu ndi imbere y'Uwiteka.
Nilikuwa sijaingia kanisani mara mbili wala mara tatu.
Umugabo wavutse ufite iyawe yogeje undi mugabo Yinjira imbere yawe bitewe n'irihe jambo, kandi uzopfa wambaye umubiri uzopfa. Iyo ukanyaraje ugaceceka ukinjira ikivuga kikokera iyo ngiyo. N'ubukristo ni ukumasha.
Basi hata Ukristo ni kuamua.
Nimuvuge ngo amen.
Semeni amen.
Imana iziguha uwo mugore kugira ngo uzosoze umurimo wo kwihangana mu mutima wawe.
Basi Mungu hukupa mtu huyo kwa sababu anataka wewe ukamilishe kazi ya kuvumilia.
Mbabwije ukuri kw'abakristo si uko nje wari muri Amerika,
Na wahakikishia kwamba ni vile siishi na yeye sahihi.
ariko aba bacu baza bivumbura vuba kurusha abantu.
Lakini wamama huwa ni wadhaifu kiasi kuliko wababa.
Azaruka telefone kuko nibereye muri busoko umuriro watse,
Saa hii yako majuu, lakini kwa wakati mwingine akinipigia simu anikose,
ubwo siko wabaye gute ko kutabuza ngo uvugisha abantu.
naye husema na mbona hukuje uongelesha watoto?
Narigeze muza Pawulo bareke ndabavugisha.
Nami nilikuwa nasoma Biblia basi.
We ngwereka wewe noneho.
Na mbona wewe?
Erega
Mimi nini?
jewe kigeze mu rwandiko rw'Abaroma,
Mimi nimefika katika Warumi naanza kusoma naona nipigia simu.
iyo ubonye agiye kwitotomba
Basi ukiona ameanza kujuta,
ndamubwira ngo reka ihangane mvuge nkubwire amakuru.
huwa unamwambia basi tulia kidogo nikwambie habari.
Mbabarira mama we, mbabarira turara n'Imana, tureke kurara ukubiri n'Imana.
Nisamee mama. Nisamee, tulale na Mungu tusilale kinyume na Mungu.
Nubona turaje Imana inyuma y'urugo wa mugore we,
Ukiona wewe mumelala mkiwa hujajiunga na mke wako wala mume wako,
ukabona usembereje Satani muri famiye ikarara ijoro rimwe,
umempea nafasi shetani usiku moja tu,
kuyimura bizotubera ibamba.
kumutoa nje tena itakusumbua tena.
Timubona kubivugira kuri rutari biroroshe,
Kuongelea hapa kwa madhabahu ni rahisi, lakini weka kwa maisha kawaida ukiwa nyumbani.
ubikurure muri wawe usanze umugore atapashije ishati ujana gutara. Muba abakristu bazawe n'Imana gusumba abakristu bavugira kuri rutari.
Basi muwe Wakristo wamezaliwa na Mungu kuliko wale wa kanisani peke yake.
Dushake mu maso h'Imana.
Tutafute uso wa Mungu.
Soze yankure wa mudamu ngira nicare.
Kamilishe habari zile nilikuwa nimeanza storia ya mama huyu.
Cyangwa nireke niba muzogera witoye kuntumira. Nimuvuge ngo amen. Ndataha.
Nikarudi nyumbani, nimerudi kwa storia ile.
Maze kurya bya bigori bitokeje muri wa murima wanjye,
Nilipomaliza kukula mahindi kwa shamba la wenyewe, nikarudi nyumbani, nikapata nguvu, nikarudi nyumbani.
ndataha. Ngeri muhira
Nilipofika nyumbani,
simbarangira kugira ngo mutazobaririza mukamenya umugore w'abandi ko yagize ikibazo.
sitaongea kila kitu ndio msijue ni nani.
Nsanga umushumba waturagiriraga ico gihe yaribye aragenda.
Nikapata yule ambaye alikuwa anachunga ng'ombe kwetu ameiba na akaenda.
Tuja kumushaka muri uwo mwana wo mu Mibunda cyangwa ku Ndondo cyangwa mu Minembwe.
Nikaenda kumtafuta kijana huyo.
Mpageze
Nilipofika huko,
mpurirana na wa mugore nawe wo mu mwana wacu yagiye guhurisha ibigori kuri mure muri uwo muhana wundi.
basi nikapata mke huyo alikuwa ameenda kwa kisiagi kwa kijiji kingine.
Yinjire kuko nje nari naravuze ngo nkeneye kuzakora igitangaza mbaye nkireba n'amaso yanje.
Kwa sababu nilikuwa nimemwambia Mungu ufanye muujiza nikiona na macho yangu,
Nimba azazoba akoresheje akanwa uzokora igitangaza ku kanwa ke mpaye mbibona, kuko sinakwizeye ngo nzokubwirwe n'abandi.
basi mimi sijakuamini Mungu ili nikuje kuambiwa na watu wengine.
Nimba azakoresha amaboko uzoyakoreye igitangaza.
Basi kama mama huyo anatumia mikono, wewe fanya muujiza kwake.
Agira vertige ari muri ya nzu ya mure,
Basi hapo akapata kizunguzungu,
yama yarara ashika afata kuri mure haba umugozi uturuna hejuru ya moteri ya mure usa n'ipine w'umukara uturuna kuri moteri ya mure,
akaangukia ile mshipi ya kisiagi ambayo huwa inazunguka ni kama kwa engine, akashika tu hivi na mkono huyo mama.
ashika awufatisha intoki ziwe. Mure ikazihindukiza igaca runo rutoki ikaruvanga n'ibigori, igaca runo ikaruvanga n'ibigori, igaca runo ikaruvanga n'ibigori.
Basi kisiagi ikaanza kukatakata vidole,
Numva bavugije induru haruguru mu nzu ya mure.
watu wakapiga nduru hapo.
Noneho ndeba ukuntu Imana yahuje umunsi wa wa mugore kuja guhurisha ibigori n'umunsi naje nagiye kuhafata umuntu watwibye.
Basi nikaanza kufikiria vile mke huyo amekuja kisiagi hapo, nami nimekuja kutafuta yule ambaye ametuibia.
Mbona umugabo umwe arahamagaye ngo nituze ngo twikorere ngo umugore wacu ngo tumujane ngo ku bitaro ahantu habaga muganga.
Naye mtu mmoja akatuita, kujeni mchukue mtu wenyu mpeleke kijijini kwenyu.
Ninjire nsanga ni wawe undi naragiye gusengera mu butayu.
Nilipofika hapo nikapata ni yule ambaye nilikuwa namuombea nikiwa kwa mlima.
Ijwi rirambwira ngo zamuka uje gushima mvugane nawe ubwira ngo mbikire.
Sauti ikaniambia nenda ukaende kushukuru huko kwa mlima tena.
Ndababwira icyari kibaye icyo ari cyo.
Basi nitawaambia ni nini ilikuwa imefanyika hapo.
Hari habaye icyo navuye ngo icyo nagiye gusengera.
Kumefanyika kile ambacho nilikuwa nikikiombea.
Uwo mugoroba ni wo munsi nakize kuno kuboko, amaraporo ndakunda ndayakora y'akazi.
Na jioni hiyo ndio mkono ulipona. Sasa nikaanza kuandika ripoti.
Kuvuga haleluya ngo hari umukecuru w'umunyamurenge wacitse intoki, birasa uko bisa mu mitima yanyu.
Basi kusema haleluya, kuna mama mmoja ambaye amekatika vidole, haieleweki vile mnavyosikia.
Ariko kubabwira ko ku kagezi Eliya yishe abantu ba Bali n'Abashera ni haleluya.
Lakini kuambia kwamba Elija amewaua manabii wa Ashera na Baali ambao ni 400, hiyo ni haleluya tu.
Icyo ni cyo kikwemeza yuko tukigira amahimba mu nzu y'Imana.
Basi hilo ndilo linaonyesha kwa watu hawajakuwa kamili katika nyumba ya Mungu.
Abo kwa ba Eliya haleluya,
Wakina Eliya ni haleluya, lakini watu wa kwetu hatutaki kuwagusa.
ab'iwacu muzamusenga nabi, mushake mu maso h'Imana,
Tutafute uso wa Mungu.
ntihazatererana abayizera.
Yeye hawezi kuwakosea waliomwogopa.
Iyo wabonye mu maso y'Imana, amabwira
Ukiona uso wa Mungu, amen,
hazahindura izina yewe,
huwa unabadilishiwa jina.
hazahindura izina we.
Huwa unabadilishiwa jina.
Imana yarambwiye ndi i Burundi,
Naye Mungu aliniambia nikiwa Burundi,
irambwira ngo i Burundi waharwaniye ngo n'imisega,
naye akaniambia umepigana na mbwa,
ngo ariko muri Kenya uzoharwanira n'amasega ngo arya azarinda ibipangu.
lakini huku Kenya utapigana na wale ambao ni mbwa mwitu.
Ndahiye Imana, izi ntambara sinari nzi iyo ari, ariko nari nzi ko zohura n'amasega muri kino gihe.
Sikuwa najua ni vita gani nitavipambana, lakini nimejua ni nini nitapambana naye.
Imana ni inshuti y'abayikunda,
Mungu ni rafiki ya wale wanaompenda.
izi guhindurira izina ariko ikakurekere amajari batabaho.
Huwa anakubadilishia jina, lakini anakuachia majaribio.
Imana izi kugabira izina ryo kuba umwana wayo, ariko ikakurekera mu bigeragezo by'umwana wayo.
Mungu hukupea kuwa mwana wa Mungu, lakini anakuachia kwa majaribio,
Erega wowe ntugurutse mu ijuru ngo wambare ikamba utararwanye.
kwa sababu wewe huwezi fika mbinguni na kupewa taji ukiwa hujapigana vita vyovyote.
Iyo uri mu gisirikare, iyo uhereye kuri introduction
Ukiwa mwanajeshi, hata ukianza mafunzo,
bakakubwira ngo shote geuka, ukageuka ugafunga kuriya, geuka ukageuka ugafunga.
ukianza kupewa masomo
Zero n'amakuru tuzatwumva abakigiyemo,
kulingana na vile tunavyopata habari,
nimuvuge ngo amen. Baba bagira ngo uzoze kwambikwa iranka ari uko wabaye kamilifu.
ni ajili ukuje kuvikwa taji ukiwa umekamilika.
Muzamubwira ngo abantu muze tuzoruka mu ijuru pasiteri.
Na siku tutafika mbinguni, mchungaji,
Erega tuhawe ikamba ry'abapasiteri bihanganye utarihanganye.
huwezi ukapewa taji la wachungaji ambao wamevumilia na wewe hujavumilia.
Erega wewe ntiwambitse utararwanye.
Huwezi vishwa pete lolote ukiwa hujapigana vita.
Iyo abantu bakiri muri kosi baza barasisha imigano, ibiti by'imigano,
Watu wakiwa kwa training huwa wanatumia miti na viti.
ukaza urasisha akanwa pa wa
Huwa unaongea kwa sauti pa pa,
wapasinga bakagusingiriza SMG,
lakini wewe ukikamilika huwa unapewa bunduki na silaha.
bwaca bakakwambika irya liyetena,
Mwishowe unaanza kupewa na unaitwa captain.
bwaca ngo yabaye kapiteni, baba majoro bene wanyu bakandika congratulation, waba liyetena koroneri ngo yabaye umugabo runaka,
Mwishowe unapewa sijui meja. Na wengine huanza kusema huyu amekuwa mwanaume kamili.
waba koroneri furu ngo dufite ngo isherehe tuzoza muri iyo sherehe.
Wakisema wewe ni kano kwa sasa, wanasema basi tutakupea zawadi.
Uzutubira aba yaraciyemo.
Wewe unajua ni njia gani amepitia.
Yewe we, nimubyumve mu mwuka agira soze we, nimuvuge ngo amina.
Basi tuiweke kwa kiroho, ndugu wapendwa.
Uzutubira aba yaraciyemo,
Unajua njia alizopitia ndio afikie kuwa kano.
nimuvuge ngo amen. Uzi amasasu aba agira mu mubiri
Unajua vile
kugira ngo pasiteri azohembwe mu ijuru.
amepitia majaribio ili mchungaji apate kuzawadiwa mbinguni.
Muzi utubira asabwa gucamo tw'ibigeragezo.
Unajua majaribio huwa wanapitia.
Hari abazokubwira umuzunguko ngo bagendanye igiheko,
Kuna wale hata watakuja kukuzunguka wakisema una irithi.
uzirinde ntukakigendane,
Wewe usitembee na irithi.
numara uceceke bagutuke kwihangana gusoza umurimo wawe.
Basi tulia tu, wakutusi na wakusengenya.
Hari abazovuga ngo uriya muyumbe ngo ni we wateye umwana wo kwa runaka inda,
Kuna wale watasema muombaji fulani ndiye
kuko Satani yuzuranye imbaraga zo gusebanya.
sijui amepeana mimba huko nje.
Ihangane uje Masayirure kubwira Imana ngo dore umwanzi.
Wewe tumlilie Mungu na useme Mungu simama nami.
Numara ubwira Imana ngo dore akanwa kuriya mugabo, dore n'akanwa kuriya mukecuru.
Nawe umwambie Mungu sikia wale wanaonisengenya.
Numara ucece kureba ikizoba,
Basi wewe tulia na uone yale ambayo yatakayokuja.
hazoba igiturika kujya abantu barasa ruguru bakeneye kunyaga mu isoko.
Basi kutakuwa na mabadiliko ambayo sio ya kawaida.
Kaba utarizeye Imana yo mu ijuru, kaba warizeye Bayali.
Wewe tu muamini Mungu. Muamini Mungu.
Ariko Imana iyi ngiyi nyanditse aha ngaha,
Lakini kama ni Mungu ambaye siye Bayali, huyu Mungu ambaye tunayemsoma kwa Biblia,
iyi ngiyi, ayo makuru
Mlima Masaini ukamwambie Mungu, ona vilivyo.
Numara ugaruka unywa icyayi wiceceke,
Alafu kuja kule chapati na chai, wewe utulie tu.
utegereze ikizoba.
Usubiri kitakachofanyika.
Mushake mu maso y'Imana.
Tafuteni uso wa Mungu.
Nimuvuge ngo amen.
Semeni amen.
Uwahabonye ntagira akanwa.
Kwa sababu yule ambaye amemuona Mungu hawezi kuwa na maneno maneno.
Isata iyo yamize ikintu iziryama igaceceka ntizibumbura akanwa.
Basi kobra akimeza kitu huwa hatembei tena wala kuwinda tena.
Ariko abamize Yesu nibo babonye akanwa ko gusa gusa.
Lakini wale ambao wameamini hao ndio wanamshenea hapa nje.
Uyu ni Yesu cyangwa twumvise amakuru yiwe.
Huyo ni Yesu kweli, mnamjua? Wala mmesikia tu habari zake.
Namwe mwahuye n'abantu bagenda bica amazina y'abandi mu bandi.
Nanyi mmepata wale ambao wanawasengenya watu.
Mureke mbabwire ikintu kimwe.
Basi niwaambie jambo moja.
Umuntu wese muzomubirirwa n'imbuto yeze.
Basi mtawatambua kwa matendo yao.
Tumeze nk'ibiti by'imyembe mu kwezi kw'icyenda ibuvira.
Basi ni kama mti wa maembe mwezi wa 9 tukiwa huko Uvira.
Mbaheze homework.
Niwape homework.
Utegeye izo runaka zokubwira muri kino cyumweru cyose mugendanye.
Yasikie yale jirani wala ndugu yako atakwambia wiki hii mkitembea naye.
Nakubwira urukundo akaguheza ifaranga zo kugaburira abana,
Akikuwa mtu mzuri akupe pesa uwapee watoto wanunulie chakula,
uzomenya igiti cyeze muri wo ko yariye imbuto y'Umwami Yesu cyangwa
utajua kwamba yeye amemjua Yesu wala amemsikia tu.
uzora buri mbuto imwezeho gutya, numara kwitotora
Basi ukishachuna matunda kwake
uzomenya ko yeze Yesu cyangwa yeze Satani.
utajua vizuri yeye ni mfuasi wa Yesu wala wa shetani.
Ushake mu maso y'Imana.
Utafute usoni mwa Bwana.
Ijambo ry'Imana rivuga.
Neno la Mungu